Regarding tobacco leaf procurement, we source tobacco leaf from over 30 countries, and Tanzania ranks among the top 5 largest countries. JT Group has been steadily increasing its procurement volume since its establishment and plans to increase next year's volume as well. In 2024, last year, JT Group procured over 30 million kilograms in total, valued at around $165 million US from both contracted growers and third-party leaf suppliers. According to our plan for this year, 2025, we intend to increase the procurement volume to about 33 million kilograms in total, which is equivalent to more than $190 million US. Honorable Prime Minister, I'd like to assure you that JT Group will continue our efforts to procure tobacco leaves from Tanzania and contribute to the tobacco farming community.
Kampuni ya ununuzi wa tumbaku JTI, yani Japanese Tobacco Inc. Kwa kipindi cha hivi karibuni wamekuwa wakinunua tumbaku nchini zaidi ya asilimia 25 ya tumbaku yote ambayo inazalishwa nchini. Kama Watanzania wafahamuvyo kwamba sasa hivi Tanzania ni nchi ya pili kwa uzalishaji wa tumbaku Afrika, ikiwa na ujazilizo wa uzalishaji wa tani 122 ama kilo milioni 122. Na JTI wamekuwa wakinunua karibu tani milioni 30 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 165. Kwa hiyo unaweza kuona umuhimu wao na ukubwa wao hapa nchini. Lakini moja ya kitu ambacho wametuhakikishia ni kwamba wataendelea kuwa wanunuzi wakubwa wa tumbaku nchini, lakini vile vile wataongeza uwekezaji, kwa maana wataendelea kuvipanua vile viwanja vyao, ku expand viwanja vyao ili viweze kuzalisha sigara na bidhaa nyingine zifananazo na hizo. Kwa hiyo hayo ni moja ya mafanikio ambayo leo tumeyapata katika mkutano wetu ambao tumekutana na watu wa tobacco.
Leo tumepata nafasi ya kukutana na kiongozi wa nchi ambaye ni Waziri Mkuu wa Japani. Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Japani ametuhakikishia kuendelea kuimarisha mahusiano yetu kati ya Japani na Tanzania. Nini maana ya mahusiano haya? Tunapopata ahadi ya kwamba tutaendelea kushirikiana, kwetu sisi tunazidi kufungua fursa, na hasa kwenye wito wetu wa uwekezaji, wa ukuzaji wa uchumi wa ndani. Kwenye uchumi wa ndani tuna mambo mengi. Zinazo sekta muhimu ambazo sisi tunazisimamia, na tumeamua kualika private sector iweze kusimamia na kuimarisha biashara yake. Na leo tupokuwa nchini Japani tumekuwa na forum ya wafanyabiashara, tumewaalika kuja kuwekeza kama sekta binafsi kwa kushirikiana na sekta binafsi ya ndani ya nchi ya Tanzania ili waweze kufanya uwekezaji mkubwa ambao sasa utasambaza uwezo wa kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Tunapoangalia leo tuna miradi, lakini tuna makampuni ya uwekezaji zaidi ya 24 kutoka Japani kwenda nchini Tanzania, na tuna miradi tofauti ambayo inatekelezwa na JICA. Haya yote ni fursa ambazo sisi Tanzania tunazipata kupitia mahusiano haya. Kwa hiyo ahadi ya Waziri Mkuu ya kuendelea kushirikiana na sisi Tanzania yanatupa matumaini kwamba miradi iliyopo, uwekezaji uliopo unaendelea, lakini maeneo ambayo yanahitaji uwekezaji, na kwa kuwa tumekaa kwenye vikao vya kuhamasisha wafanyabiashara kuwekeza, tunaamini pia itaendelea. Kwa hiyo mahusiano haya yanakwenda kuleta fursa ya kufanya nchi yetu ipate mabadiliko kiuchumi. Leo tulipokuwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuhakikishia kwamba mpango wao mkakati wa kuungana pamoja na serikali yetu katika kufanya maboresho ya miradi mbalimbali ndani ya Tanzania inaendelea, na ametuhakikishia kwamba JICA kama taasisi itaendelea kufanya kazi kupitia ubalozi wa Japani nchini Tanzania Kuainisha maeneo yenye uhitaji mkubwa ili tukae pamoja na serikali tuweze kuona namna tutakavyotekeleza miradi hiyo. Waziri Mkuu wa hapa Japani ameridhia na amemwagiza balozi wake kufanya kazi na serikali kupitia miradi ya kimkakati ambayo inahitajika. Kwa sasa tumemjulisha kwamba tunalo tatizo la barabara zetu kutokana na mvua nyingi. Huko liko azimio la awali kabisa la kukarabati barabara kutoka Morogoro kwenda Dodoma, na serikali ya Japani ilichukua hilo. Kwa hiyo tumewakumbushia leo watekeleze mradi huo, lakini tumeingiza barabara mpya ya kutoka Kibiti kwenda Lindi ambayo imeharibika kwa kilomita zote, na Mheshimiwa Waziri Mkuu amekubali kuchukua barabara hiyo na amemwagiza Mheshimiwa Balozi aende akaikague, alafu watu wa JICA nao wakaikague, ili serikali ifanye maamuzi ya kutuunga mkono serikali yetu katika kukarabati barabara zilizoharibika baada ya mvua kubwa kuharibu barabara hizo.